Furaha imerejea katika eneo la Gofa na vijiji jirani katika maeneo ya Mandera Kaskazini na Mandera Kusini, kaunti ya Mandera. Matumaini mapya ya kurejea amani ama kurejesha amani na maisha ya kawaida yanaendelea kuchipuka huku juhudi za maridhiano kati ya jamii za Garre na Degodia zikiendelea kuzaa matunda baada ya migogoro iliyodumu kwa miaka mingi kushughulikiwa.
Colkii Ilaaha naga reebay.
Ziara za hivi majuzi za ukaguzi zilizofanywa katika eneo la Gofa, kaunti ya Mandera, na idara ya mshikamano wa jamii na ushughulikiaji migogoro zimedhihirisha ufanisi katika juhudi za kurejesha amani na kuimarisha maelewano kati ya jamii za Garre na Degodia. Eneo hilo ambalo awali lilikumbwa na hali ya ukosefu wa usalama lilishuhudia watu wengi wakihama baada ya familia nyingi kulazimika kuyakimbia makazi yao.
The last time when we arrived, we have witnessed that their school was shut down, their madrasa, Islamic schools were shut down, and the village was deserted.
Sasa ushirikiano miongoni mwa jamii hizo inaimarika huku vikao vya amani vikiendelea kufanyika na viongozi wa maeneo hayo wakiendeleza juhudi za kuhakikisha kuwa maridhiano yanadumu. Familia zilizokuwa zimehama makazi yao zinaanza kurejea nyumbani taratibu, hali inayoashiria matumaini ya kuimarika kwa maisha katika eneo hilo.
Everybody is celebrating peace, and they have assured us that peace is very important for all the members living in this corridor.
Wakazi wa maeneo hayo wamesema mvutano uliokuwa ukichochewa na ushindani wa rasilimali za maji na maeneo ya malisho ya mifugo ambao kwa muda mrefu umekuwa chanzo kikuu cha migogoro umepungua kwa kiwango kikubwa. Hali hiyo imewezesha jamii hizo kushirikiana na kushughulikia masuala yao kupitia mazungumzo.
Qooqay iyo qurubayaal cilla ay ahaayeen.
Wakati mmoja vijiji hivi vilisalia mahame kwa sababu ya mizozo na vita.
Dhibaataa looga cararay, shaqadii labada waa looga tagay, xilaa noola dhiibay, xalka isaga ay kabahan u kabsannay.
Shule pia hazikuwa na wanafunzi, makazi ya watu pia yalikuwa tupu, na familia nyingi zililazimika kukimbilia salama kwenye vijiji vingine.
Dad badan oo qiiqabiya guryaan dhiganay, kabihii aan u kabsannay, waan shaqaynay.
Kadri jamii hizo zinavyoendelea kukumbatia utamaduni wa kuishi kwa amani, wakazi hao wanahimizwa kutatua migogoro yao kwa njia ya mazungumzo ili kudumisha amani.